Amani na kushirikiana kwa kila kitu.
Na wakazi wa kata ndogo Okatekok, eneo bunge la Teso Kusini kwenye kaunti ya Busia, wamelalamikia kuvamiwa na kunguni ambao inaaminika kwamba wamewakosesha amani, kuathiri afya yao pamoja pia na kuwanyima uhuru na kutangamana na watu wengine katika jamii. Kulingana na wakazi hao, kunguni hao wameathiri pakubwa maisha yao, ambako imesababisha kukosa usingizi wakati wa usiku, huku jitihada zao za kuangamiza wadudu hao zikiambulia patupu wanapotumia mbinu mbalimbali, huku wakitaka pia serikali kuingilia kati ili kuwanusuru. Aidha, naibu chifu wa eneo hilo Bernard Emunyoto kwa ushirikiano na maafisa wa nyumba kumi wameanzisha operesheni ya kunyunyizia dawa ili kuwakabili wadudu hao.
Enda hakikisha kwamba
Kunguni wamenisumbua sana kwa nyumba. Usiku usingizi hakuna. Ni kujikuna tu kujikuna, ukiasha tu light hivi zimetoroka zote. Ukizimisha light zimetoka. Nimechoma malazi hata nakaribia kuchoma mattress pia. Kitanda inakaa nje sana, kulala tu chini. Kila kitu unatandika net, kunguni zinaingia.
Kunguni nimemaliza mimi, mejaa kwa malazi, hata nikioga inasikia tu inaumauma mwili yote, nikitoa nje nichemshie maji, huwezi kukufa.
Kunguni ina madhara mengi. Mojawapo ni moja, wakati kunguni wanakunyonya damu, inawezekano kwamba mtu athirike ama ugue ugonjwa wa anemia. My call to the government of the day through Ministry of Health and national county government, NGOs, private sectors is to support this initiative ya hygiene campaign ili tuweze kuhakikisha kwamba maboma zetu zote katika eneo hili la Okatekok sublocation inakuwa nini inaitwaje, bed bug free.
Na baadhi ya wafanyabiashara